Wanasema semaji una majembe, kadri siku zinavyozidi kwenda watu wanatamani kama Simba Day iwe kesho hivi washuhudie.
Mimi mwenyewe naona Simba Day haisogei kabisa.
Vipi? Kwa nini?
Yaani kila siku ukilala ukiamka bado siku 7. Ukilala ukiamka bado siku 6. Naona vitu haviendi kweli kweli. Nataka wanasimba wakaione Simba yetu. Nataka wanasimba wakawaone wachezaji wetu. Safari hii Jen tuna timu.
Unatishia.
Jen tuna timu ya hatari sana safari.
Na hizi mechi ambazo walikuwa wanasema mnafungwa za gizani zile kimya kimya.
Haina shida, haina shida. Sisi tuna timu. Wewe nisikilize mimi. Timu yetu imekamilika vibaya. Kwanza advertise tu picha linaanza, tumemtambulisha Yakubu Suleiman Tanzania 1.
Na nilitaka kukuuliza kwa nini Tanzania One na Tanzania One alizoeleka kwamba ni Aishi Salum Manula. Kwa nini sasa hivi Yakubu Suleiman wewe umempa Tanzania One?
Kila golikipa mzawa anayechezea Simba Sports Club anakuwa ni Tanzania 1. Na ili uwe Tanzania 1 lazima uchezee Simba Sports Club.
Kivipi?
Ukiangalia historia ya Matanzania 1 nchi hii, wote wamepita Simba Sports Club. Tusiende mbali sana, tuanzie hapa tu kwa Mwameja, Tanzania 1. Kwa Mambo Sasa, Tanzania 1. Faza Pazi, Tanzania 1. Juma Kaseja, Tanzania 1. Aishi Salum Manula, Tanzania 1. Na sasa ni Yakubu Suleiman, Tanzania 1.
Wewe ukitoka Simba jina unaliacha kule kule.
Unaacha huko huko. Hiki sio cheo cha kijeshi kwamba ukifariki cheo kinaendelea. Ukitoka Simba unatuachia.
Umemaliza jina watu unaliacha hapo hapo.
Tunaanza upya kumtafuta Tanzania 1 mwingine. Kwa hiyo Yakubu Suleiman ni Tanzania 1 rasmi, tumemsimika namna hiyo, na anajua kijana yule kutoka Zanzibar. Yule kijana anajua anasafiri chini, anatambaa kama nyoka.
Anajiita Zuma.
Zuma anajiita eh?
Ulikuwa hujajua hiyo?
Sijajua hilo. Unamjua sana kipa wetu eh?
Vibaya mno.
Shaanza eh?
Sio leo. Mimi na yule tunafahamiana kitambo. Kwani umesahau kama Zanzibar mimi nyumbani?
Nyinyi ndio mnatuharibia vijana wetu mjini hapa.
Wewe na mimi pia nimo. Semaji. Hapana. Kijana namfahamu kitambo.
Umejuaje habari ya Zuma?
Habari ya Zuma? Mimi nimemhoji sana yule. Nimemhoji sana. Sasa hivi nafikiri maswali yataongezeka zaidi kwa sababu kaja kwa mnyama.
Namba yake unayo?
Nayo namba.
Una chat naye?
Mbona maswali yamekuwa ni mengi?
Mwaka huu unafanya udhibiti mwenyewe wa wachezaji wetu.
Kwamba nifute namba yake.
Futa namba.
Mimi kijana wangu yule.
Nafanya udhibiti mwenyewe sasa hivi.
Mimi dada yake.
Mchezaji wangu.
Na ameoa juzi juzi hapa. Taarifa huna pia?
Nayo.
Kama kawa juzi juzi hapa.
Nayo.
Kijana mtiifu sana.
Na sikapata hela sasa hivi. Ukizungumzia matajiri wa Zanzibar, unazungumzia Yakubu Suleiman. Amechukua kibunda cha maana. Haikuwa kazi rahisi kumtoa JKT. JKT ilitengenezwa kupitia Yakubu Suleiman Tanzania 1. Kwa hiyo haikuwa rahisi hata na JKT.
JKT imetengenezwa
kupitia Yakubu Suleiman. Yaani ngome imara ya JKT msimu uliopita ilikuwa ni Yakubu. Ubora wake, composure yake, namna ambavyo anaanzisha mashambulizi, namna ambavyo anaitanua timu, namna ambavyo anatoa maelekezo. Kijana amekamilika yule, nakwambia amekamilika. Na yule akijitunza vizuri, na mtabiria atakuja kuwa captain wa Simba Sports Club kama alivyokuwa Kaseja au kama alivyokuwa Mwameja. Akijitunza sawa sawa. Nyinyi hapa watu wa mjini msipomletea
Semaji taratibu kidole na uso.
Msipomletea shobodundo, yule atakuja kuwa nahodha wa Simba.
Kwa nini shobodundo lakini jamani?
Mkishaona mtu amekuja Simba tena, Yakubu.
Kwamba tuna Jamani.
Ubora wake ni wa kiwango cha hali ya juu mno. Na
ilikuwa ni ngumu kiasi gani semaji kumtoa kipa namba 1 wa JKT Tanzania, kwa sababu tulikuwa tunaona kama kulikuwa kuna vuta ni kuvute hivi, mara wanamposti yupo sana, yanazungumzika, mara tunaona mtu kaagwa, yani
kwanza sisi ni wakali wa hizi kazi. Usajili wake unanikumbusha usajili wa Mwinyi Kazi Moto Mwitula. Wewe ulikujaja town bado.
Kweli.
Mwinyi Kazi Moto anavua gwanda kutoka JKT Ruvu. Kama sio Ruvu, kama sio JKT Ruvu basi JKT Tanzania. Anakuja Simba Sports Club. Haikuwa rahisi hata kidogo. Ilikuwa ni vita kubwa kweli kweli. Mapambano makali kweli kweli.
Tukamchomoa Mwinyi Kazi Moto kutoka JKT akaja Unyamani Simba Sports Club. Kwa hata hii vita ya Yakubu na Nangu ilikuwa vita kubwa kweli kweli.
Na Wilson Nangu
Lakini unajua JKT hawana njaa. Yaani huwezi kumtisha JKT kwa hela. Wana mashamba, wanalima maharage, mchele, unga.
Ndio mazao unawajua wanalima JKT.
Fuga kuku na fuga ng'ombe, wana mpaka zoo wale. Ukienda kule Meja Isamuhyo unaenda kuona punda milia.
JKT zoo ishaenda pale.
Sasa watu wana njaa.
Hamna njaa.
Kumsajili mchezaji wa JKT inahitaji busara. Inahitaji mazungumzo ya kuheshimiana. Usiende tu pale waruwaru haupati mchezaji wa maana JKT.
Tena waruwaru.
Haupati. Sababu utawadanganya na kitu gani? Hela wanayo. Kuna watu wana hela kama JKT.
Kumbe hamna wengine.
Kuna watu hasa mtu anamiliki mpaka nani? Mpaka mbuga ya wanyama.
Au balaa wana hatari hawa.
Sasa unafikiri utamlingishia hela? Lakini tukazungumza nao kistaarabu, tukapambana nao kwa level ya Kitanzania. Hatimaye wakakubali kutuachia Yakubu Ali Suleiman. Tumempata kijana yule, ni mali halali ya Simba. Ameshawasili kambini na sasa yupo kwenye timu ya taifa ya Tanzania. Anaipambania Tanzania kuipeleka World Cup.
Na vinawezekana.
Inawezekana. Una golikipa kama yule unashindwaje? Huku una Shomari Kapombe, juu ya Shomari Kapombe kuna Yusuf Kagoma.
Hatari mpaka na hatari tena.
Nangu Wilson. Team tunayo, national team.
Chuga man. Na balaa. Kienda mbele kule Jonathan Sowah.
Na Sowah unamjua vizuri?
Hatari yule.
Simba mweusi.
Singida wamewapa bure yule. Yaani hiyo ukiongea na Masanza lazima akwambie. Yaani kwamba Jonathan Sowah tumewapa bure, hakuna biashara ambayo imefanyika pale. Wanasema hivyo.
Masanza ni mtu mdogo. Level ya biashara ya Sowah na level ya biashara ya Sowah ni biashara kubwa. Imehusisha top ties. Yaani ni mazungumzo ya moja kwa moja ya matajiri wawili. Hapa amekaa Mohamed Dewji anazungumza na Dr. Mwigulu Nchemba. Na nikwambie tu walizungumza kinyiramba.
Oh, kachetu hicho. Mimi ningekopa ningeelewa.
Sijui umeelewa eh? Kwa Masanza haelewi kitu.
Amesema kwamba yeye kitengo chake kipya hicho yeye ndo anasajili wachezaji pale. Kwa hiyo anaelewa kila anaingia anayetoka, kwa hiyo msimchukulie poa, ameniambia mimi.
Hawezi kujua mazungumzo ya Mohamed Dewji na Dr. Mwigulu Nchemba. Kimepigwa kinyiramba hapo katikati ili kumpata Sowah. Sisi tunachowashukuru Singida, kwanza wao kukubali kumwachia. Hiyo ni heshima kubwa sana kwetu, ni heshima kwa Simba Sports Club. Wangeweza kukataa. Tunashukuru kwa kutupigia simu. Alafu ikawa
Mmemnunua, sio kama mmepewa bure kama wanavyosema.
Whatever. Lakini kitendo cha kukubali kuzungumza na Simba Sports Club na kukubali kumwachia. Na mimi nikwambie, Singida wameonyesha ukubwa sana kwenye hii biashara. Hata wakati wa kumtambulisha Singida wanasema bana, tunataka tuwe taarifa ya Sowah huku. Kwa hiyo tunawapa nyinyi kwanza haki ya exclusivity ya kumtambulisha kwanza, sisi ndio tuje tutoe taarifa. Kwa hiyo ni biashara ambayo imeenda kistaarabu mno, imeenda kikubwa mno, na tuna kila sababu ya kumshukuru personally Dr. Mwigulu Nchemba, mlezi wa timu ya Singida. Lakini kama haitoshi kuishukuru Singida yenyewe vile vile kwa kukubali kuinitiate mazungumzo. Kwa nini kukubali? Kwa sababu haikuwa rahisi. Nani hii leo anaweza akamwachia Sowah? Nani?
Ni ngumu. Ngumu sana.
Huwezi. Mimi kwa mfano, ukiniambia unitoe figo mbili ama Sowah abaki, nakubali kutoa figo mbili, Sowah abaki kwenye timu.
Msemaji, mbona kama unatupanga?
Nakwambia. Ni
mchezaji wa namna gani? Hebu tuambie mshambuliaji wa namna gani?
Tukianza kumzungumzia Sowah hapa leo sifa zake, Tutamaliza hii interview baada ya miaka 26. Nakwambia.
Hapo pazito.
Sowah ni mchezaji wa daraja la juu sana. Mimi nina miaka mingi kidogo hapa Tanzania, lakini sijawahi kuona mchezaji wa kaliba ya Sowah. Na kwa pia
Semaji.
pia
Washambuliaji wameacha majina na hivi karibuni Mayele aliacha jina kubwa hapo.
Nisikilize. Sowah amekuja dirisha dogo akafunga magoli 13. Huyo ni mchezaji wa kawaida. Tena yuko timu ya Singida.
Black Stars.
Sijui umeelewa eh? Timu ya Singida. Sasa imagine Sowah yuko mjini Simba Sports Club. Atafunga magoli mangapi? Sowah mchezaji mwenye nguvu, mwenye akili, mwenye nidhamu.
Hiyo pia ipo hiyo. Ah, yale kumbe alikuwa anazungumza mwanzo sio kweli. Baada ya kukaa naye kambini nimeona.
Vitu tofauti. Kuna tabia ya mchezaji nje ya kiwanja na kuna tabia ya mchezaji ndani ya kiwanja. Ni vitu viwili tofauti. Kuna wachezaji ndani ya kiwanja ni makatili, lakini ukikutana nao nje ya uwanja hivi ni kama kobe. Na kuna wachezaji huku barabarani huku ni makatili vibaya mno, ndani ya kiwanja ni watakatifu, hakuna mfano wake.
Sowah yuko wapi hapo?
Sowah katikati ya kiwanja ni katili, sio nidhamu. Kuna tofauti ya ukatili na unidhamu. Sowah ni katili. Sowah anapohitaji ushindi, Sowah anatafuta ushindi kwa nguvu. Sowah anapohitaji timu yake ipate goli, atapambana timu yake ipate goli. Sowah akisema leo na kufunga, leo mimi natakiwa kufunga, Sowah atakufunga. Huyo ndiyo Jonathan Sowah. Ikitokea unamletea Ngendembwe asifunge, yani unamkwamisha asifanye kazi yake, hapo ndo utauona upande wa pili wa Sowah. Nakwambia. Sasa Masanza, kwanza hakuna sababu ya kuendelea kurudia kila siku ametupa bure mchezaji. Hakuna sababu.
Unasikia sana, unaona hizo.
Walishatoa taarifa, inatosha. Lakini fedha ya kumlipa Sowah ambao sisi Simba tumetoa tukampa Sowah personally, nikikutajia wewe utazimia leo hii ukiamka uchaguzi mkuu wa Tanzania umeshapita.
Bora usitaje kwa staili hiyo.
Amechukua fedha nyingi mno, tumemsajili kwa gharama kubwa mno. Achana na ya Singida. Singida wametupa kwa mazungumzo ya kinyiramba yaliyofanyika baina Mohamed Dewji na Dr. Mwigulu Nchemba. Lakini fedha ya kumpa yeye mwenyewe sasa mchezaji ni kufuru vibaya mno. Nakwambia kama una kenta ndogo ile ama una container la 40 feet, ukijaza mle dola zinajaa za kumsajili Sowah.